Hii ndio vita kubwa sana iliyompata Yesu pale Israeli. Huku anapigwa na Wayahudi wakijua kwamba ndo mfalme kawakataa, alafu huku anapigwa na wale wafalme waliowekwa na Waroma kina Kayafa. Kwa hiyo ndio Waisraeli ambao walivyo. Lakini turudi katika source. Mahala pale ni kwa nani? Maana ile Wapalestina na Waisraeli wanagombania lile eneo. Ukisoma, nilimsikia Daniel anasoma katika 17:5 Mwanzo, anasema kwamba Mungu alimpa Ibrahimu mahala pale na kizazi chake. Ibrahimu aliweka makazi Yerusalemu, lakini alipokaa pale aliwakuta wenyeji. Unasemaje sasa ile ardhi ni ya Ibrahimu wakati Ibrahimu aliwakuta wenyeji? Ibrahimu hiyo nchi alipewa na nani? Isaka katoka Yakobo.
Ndio.
Ismaili wametoka Waarabu. Sasa unamtoaje Ismaili kwamba usiki katika lile eneo? Ibrahimu anaambiwa na Mungu, nitakupa hii nchi wewe na kizazi chako.
Okay.
Katika kizazi tumeona Ismaili naye kizazi cha nani? Cha Ibrahimu. Kwa hiyo katika urithi na yeye yumo.
Okay.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Sio Waisraeli peke yao kupewa kwake, manake kwa sababu wao ni waja wema, sio Waisraeli hawa. Unajua Yakobo baraka Yakobo zile baraka hakutakiwa kupewa yeye.
Okay.
Yakobo kacheza mchezo mchafu sana na mamake Rebeka kwenye baraka.
Yes, mtazamaji wa chaneli yetu hapa tunakaa na Ustadh Shafi kwa ajili ya kujadili kidogo mgogoro uliopo pale Mashariki ya Kati, kwa sababu watu wengi wamejaribu kuelezea tofauti tofauti. Nikasema sio mbaya tukiipata historia kwa upande huu, tujue vizuri pale nini wanagombanianaga na vitu ambavyo vinaendelea pale kati ya Irani, Israeli, Palestina na yale mataifa yale ya Waarabu pale. Ustadh bwana, habari za leo? Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana, shukuru Mungu, alhamdulillah niko salama kabisa.
Ndio Ustadh, nikasema leo tukae nikupe nafasi kidogo na wewe upate kuongea chochote juu ya kile ambacho kinaendelea pale, kwa sababu tumekuwa na watu kadhaa nao wakiongea hivi, wengine wakivutia, kwa sababu inakuwaga kama imekaa kidini hivi. Wakristo wanakuvutia kwao, Waislamu nao wanavutia kwao, lakini natamani tupate kile kitu ambacho kinawekwa sawa kwa pande zote mbili.
Mgogoro wa Israeli kwa sasa haujafikia kwenye dini.
Okay.
Bado upo katika kugombania ardhi ya pale ambayo Waisraeli wanajiona kwamba wana haki na ile ardhi, Wapalestina nao wanajiona wana haki na ile ardhi.
Okay. Okay.
Ukiuchukulia mgogoro wa kidini na Wakristo wakiwa wanafurahia, watakuwa wanafurahia kitu wasichokijua, kwa sababu asilimia kubwa ya Waisraeli sio Wakristo, kama unalijua hilo bwana Simulizi.
Okay.
Wale walioko sasa pale tena hawampendi kabisa Yesu na wanamchukia kabisa Yesu, tena wanamwita mtoto wa haramu, kwa maana mtoto wa zinaa.
Okay. Okay.
Na kikubwa Waisraeli wale hawampendi Yesu kwa sababu unajua wakati wa Roman
Ndio.
Empire inatawala, ndio walichukua majukumu mengi sana ya pale ya Waisraeli, kiasi ambacho wakaweka mpaka kina Kayafa walikuwa viongozi.
Ndio.
Lakini Waisraeli walikuwa wanajua kwamba kuna mkombozi atakuja ambaye ndiyo Yesu.
Okay.
Wanajua kwamba kuna mfalme wao atakuja ambayo ndiyo Yesu. Walikuwa na chama kinaitwa The Lot, chama cha kugombania uhuru pale. Lakini tayari walikuwa wamewashibisha watu kwa mafundisho mengi sana, watu walikuwa tayari kuingia barabarani. Lakini walikuwa wanategemea kwamba kuna mfalme sharti aje ambaye anaitwa Masihi.
Okay.
Walikuwa wanajua Masihi atakuja ambaye ndiye Kristo. Kwa wanaamini kwamba Kristo atakuja, kwa sababu simulizi unaposema neno Kristo unazungumzia neno kwa maana ya Masihi, mpakwa mafuta, kuhani au mfalme.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo alipokuja Yesu, wao wakanajua huyu ndiyo nani sasa? Ndiye Kristo mwenyewe ambaye sasa atakuja kubomoa nini? Ule utawala ambao uliokuwa unafanyaje, unatutawala. Lakini walipokuja kumuuliza Yesu, wewe ndiye Kristo? Yesu alikataa.
Okay.
Ukisoma Mathayo 16:20.
Yesu alikataa.
Alikataa.
Okay.
Na alikataa kwa sababu haimaanishi kwamba yeye sio Kristo.
Okay.
Alishajua madhumuni ya hawa watu wanaoniuliza kusudio lao nini.
Okay.
Msoma Mathayo 16 mstari wa 20.
Okay. Sawa. 20 anasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Ndiye Kristo. Umeona? Yesu anawakataza watu, msimwambie mtu yoyote kwamba mimi ndiyo Kristo.
Okay.
Kwa maana Waroma wakishajua Kwamba huyu ndiye Kristo sasa.
Ndio.
Manake huyu ndio mfalme.
Okay.
Kutakuwa na shida pale. Kwa hiyo Yesu akajikataza kwamba wasimwambie mtu yoyote kwamba yeye ndio nani?
Ndio.
Ndiye Kristo, alikataa. Na ndio maana wakati Yesu anataka kumfanya kuwa mfalme alikimbia. Soma Yohana 6:14.
Okay.
Kuna siri kubwa sana watu hawaijui pale bwana nani, kubwa sana.
Okay.
Hawaijui kubwa sana. Yaani wale Waisraeli kwa nini wanachuki sana? Kwa nini wanamchukia sana Yesu?
Sawa. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu alipotambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake.
Umeona hapo Yesu akafanyaje?
Okay.
Kakimbia.
Maana Wayahudi wanachuki sana na Yesu.
Wanachuki kubwa sana na Yesu kwa sababu watu hawajui simu, lakini shida ilikuwa hiyo.
Okay.
Yaani wao walipotegemea kwamba anasubiriwa mfalme tu tubomoe ule utawala. Walikuwa wanataka jibu la Yesu kwamba twende tukapigane, kwa sababu mfalme akija hatokubali kuwepo na mfalme mwingine. Kwa hiyo walitegemea Yesu akija kama mfalme ataanzisha yale malumbano yale, Asante sana, kwamba Kwenda kuubomoa ule utawala kama kina Musa.
kama wale manabii wa kale waliopita, kama kina Musa.
Lakini kila wakimnyenga hivi Bwana Yesu anafanyaje?
Anakimbia.
Anakimbia, akimnyenga hivi anakimbia. Msimwambie mtu yote kwamba mimi ndiye Kristo. Mpaka kuna mahala wakaja wakamtega na swali. Mathayo 22:16 Mathayo au 17 kama sijakosea.
Okay.
Walimuingia na maswali mengi sana ya kumtega, kumjua yeye yukoje.
Okay. 16 anasema. 15 anasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno.
Mbona sasa Mafarisayo wanataka kumjua huyu ndiye mfalme au huyu sio?
Okay. Okay.
Wakamtega kwa maneno yepi?
Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherode wakasema, Mwalimu, tunajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, Wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu.
Endelea. Umeona hapo wanamwambia tena. Unaona, wanamwambia wewe hujali cheo cha mtu, wanamlemba sasa. Endelea sasa chini walivyomuuliza.
Basi utuambie, waonaje, ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo?
Umeona maneno haya?
Okay.
Yesu mfalme.
Ndio.
Sasa wanamuuliza, unajua kule kuna mfalme anaitwa Kaisari.
Analipa kodi.
Sasa je, ni halali tumlipe kodi?
Okay.
Kwa hiyo Yesu kama yeye ndio aliyekuwa amekuja mfalme kupindua ule utawala, angesema sio?
Sio halali.
Sio halali, tupambaneni, anachukua hela zetu.
Mfalme ni mimi.
Mfalme ni mimi. Endelea sasa, Yesu akasema.
Okay. Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki?
Endelea.
Nionyesheni fedha ya kodi, nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii?
Ndio.
Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu.
Umeona Yesu?
Okay.
Sasa kitendo iko hapo, tukajua huyu sio huyu.
Okay.
Huyu sio, pale ndo chuki zilipoanza.
Okay.
Mwelewa bwana simulizi?
Okay.
Ndio maana wale Waisraeli hawamtaki Yesu hata kumsikia. Kwa nini? Wanaamini aliwakwamisha kwenye mipango yao na chama chao cha kupindua ule utawala. Kwa sababu wao walikuwa washawajaza watu jazba kwamba mfalme akija tu tunakwenda kupigana kukomboa nchi yetu. Lakini kafika mara Yesu alivyokuja akamwambia, haya Kaisari mpeni Kaisari, ya Mungu mwacheni Mungu. Alipotaka kumfanya mfalme akakimbia.
Okay.
Lakini wakaja wakamtega tena. 5:38 Mathayo.
Okay.
Hiyo una simulizi. Walimu wengi hawana hiyo. Hawafundishi kwa nini wale wanamchukia Yesu.
Sawa. Mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino?
Yesu anawaambia.
Okay.
Wao waliamini sasa twende jicho kwa jicho, jino kwa jino.
Ndio.
Wanamwambia Yesu. Yesu akasemaje?
Lakini mimi nawaambia, msishindane na mtu mwovu.
Ndio.
Lakini mtu akupigaye shavu la kulia mgeuzie la pili.
Umeona Yesu?
Okay.
Yaani hapo ndo akamwona, wewe hatukukubalia hata kidogo wewe. Yaani hao sio wanatuonea, bado unatuambia wakitupiga huko tuwageuzie na huko. Endelea.
Okay. Sawa. Na mtu atakaye kukushtaki na kulichukua shati lako, mpe na koti pia.
Umeona sasa? Yesu anafundisha.
Okay.
Mtu akikushtaki akachukua shati lako, mpe na koti. Manake usipigane.
Endelea.
Mtu yeyote akikulazimisha mwendo wa maili 1, nenda naye maili 2.
Umeona Yesu kwambia akikwambia nenda kule. Endelea.
Akuombaye mpe, naye atakaye kukukopa kwako usimpe kisogo.
Endelea.
Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako.
Umesikia maneno hayo?
Ndio.
Yesu anasema mmeshaambiwa nyinyi mpende jirani yako na mchukie adui yako. Endelea. Yesu akasema.
Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi.
Umeona maneno Yesu anamaliza.
Okay.
Hataki vile vita. Hataki kule kupigana.
Okay.
Anasema adui yako mpende. Ukipigwa shavu la kulia geuza na la kushoto. Mtu akikuchukulia shati mpe na nini? Na koti.
Oh.
Hapa ndipo akamuona huyu zuga.
Sio yeye.
Sio yeye huyu.
Atakuwa ametumwa na hao hao Warumi.
Huyu katumwa na hawa hawa kutulegeza. Na ndio maana wale simulizi hawamkubali Yesu, hawamkubali kwa sababu hiyo wanaona alikuja kuwakwamisha kwenye mipango yao.
Okay.
Sasa huku Yesu anapigana, anapigwa vita na hawa Waisraeli wenyewe, lakini kukawa na ufalme wa pale unampiga vita Yesu.
Yeah. Okay.
Msoma Yohana 11:38.
Sawa. 11:38. Anasema 38. Basi Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake akafika kwenye kaburi.
Yeah. Hapo kuna historia ya Martha alifiwa na ndugu yake.
Okay.
Yesu akasema, Martha akamwambia, ungekuwepo Bwana ndugu yangu asingekufa.
Ndiyo.
Yesu akamwambia twende nikafanye miujiza.
Okay.
Akafika pale katika kaburi hali akiugua nafsini mwake. Endelea.
Basi Yesu akiwa na huzuni tena moyoni mwake akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
Endelea.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4.
Endelea.
Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Basi
Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
endelea.
Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
Sawa.
Akatoka nje yule aliyekufa akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso umefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Kuna vitu vya kujifunza vingi lakini sio mada.
Okay.
Kuna sehemu Yesu anaomba anainua macho juu mbinguni, lakini Wakristo wanafumba macho.
Sawa.
Sio mada lakini.
Sawa.
Kuna sehemu hapo anafufuliwa mtu aliyekufa wakati wa Yesu amevikwa nini?
Sawa.
Sanda. Wakristo wanavisha nini? Suti. Sio mada, endelea kwenye mada yetu chini hapo.
Okay.
Yesu kafanya hivyo vitu kikatokea nini?
Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya wakamwamini.
Hapo hapo wengine wakamwamini. Endelea.
Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu.
Mchezo mwingine hapo sasa. Wanafiki wakatoka wakaenda kwa Mafarisayo. Wakawaambia Yesu aliyoyafanya. Endelea.
Okay. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza wakasema, tunafanya nini?
Unaona sasa mtego mwingine huo.
Okay.
Pale pale baada ya kumuona Yesu anavyofanya wakakusanyika pale. Tunafanya nini sasa? Endelea.
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Huyo mtu anafanya ishara nyingi, isije
Tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na
tukimwacha hivi hivi watu wote watamwamini, kisha
Warumi watakuja, watatuondolea mahali petu na taifa letu.
na kufanyaje? Unaona hao wanawaogopa nani sasa?
Warumi.
Kwa maana hao wamewekwa na Warumi asitokee mfalme mwingine.
Okay.
Kwa hiyo ikiwa Yesu atakubalika atatawala. Akitawala Warumi watakuja watawaondoa kina Kayafa. Endelea, utampata jina lake huyo mtu.
Okay. Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani
Huyo ndio Kayafa aliyekuwa kuhani mkuu wa mwaka ule.
mkuu mwaka ule, akawaambia, ninyi hamjui neno lolote,
Ndio. Anawaambia nyinyi hamjui neno lolote. Kwa nini?
wala hamfikiri ya kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima.
Ili anawaogopa Warumi wasije wakawabomoa.
Okay.
Hii ndio vita kubwa sana iliyompata Yesu pale Israeli. Huku anapigwa na Wayahudi wakijua kwamba ndo mfalme kawakataa, alafu huku anapigwa na wale wafalme waliowekwa na Waroma kina Kayafa.
Okay.
Hii ndio sababu iliyofanya Waisraeli mpaka leo unaona wale hawamkubali Yesu.
Okay.
Lakini watu hawajui sosi ni nini. Kwa hiyo simulizi sosi ndio hiyo.
Yesu hakuja kufanya vile ambavyo wao wanataka, kama Musa alivyokuja akapambana na Firauni, na wao walitegemea Yesu akija ataanzisha msobe msobe hawa jamaa watoke, lakini Yesu akasema ukipigwa shavu la kulia geuza la kushoto. Kwa hiyo ndio Waisraeli ambao walivyo. Lakini turudi katika source.
Okay.
Mahala pale ni kwa nani? Maana ile wa Palestina na Waisraeli wanagombania lile eneo.
Ndio.
Ukisoma, nilimsikia Daniel anasoma katika 17:5 Mwanzo, anasema kwamba Mungu alimpa Ibrahim mahala pale na kizazi chake.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Lakini Ibrahimu kazaliwa Uri wa Kaldayo, Iraki.
Okay.
Isipokuwa Ibrahimu alipita sehemu nyingi, alipita Dameski, akapita sijui wapi Lebanoni, mwisho wa siku akaja kuweka makazi pale Jerusalem.
Okay.
Ibrahimu aliweka makazi Jerusalem. Ukisoma Mwanzo 12:1, alikaa pale Jerusalem, lakini alipokaa pale aliwakuta wenyeji.
Okay. Okay.
Umeelewa?
Ndio.
Aliwakuta wenyeji waliokuwepo pale.
Wenyeji.
Unasemaje sasa ile ardhi ni ya Ibrahimu wakati Ibrahimu aliwakuta wenyeji?
Okay.
Sijui simuweze kusema hivi, unanielewa?
Mimi nakuelewa, ila sitaki niseme kuhusu Daniel moja kwa moja. Vitabu vinasema kwamba wale Yakobo anaambiwa kwamba nenda utaonyeshwa nchi ambayo alipewa Ibrahimu baba yako, na baadaye wana wa Israeli nao wanaambiwa hivyo hivyo waende kule.
Sijakataa. Yakobo anaambiwa anenda akaonyeshwe nchi aliyopewa Ibrahimu baba yako.
Ndio. Ndio.
Ibrahimu hiyo nchi alipewa na nani?
Okay.
Emsoma Mwanzo 13:15 tupate faida kidogo.
Sawa.
Sijakataa kweli.
Mwanzo 13:15.
15
Okay. Sawa, anasema 15. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Inatosha. Yeye na nani?
Na uzao wake.
Uzao wa Ibrahimu ni nani na nani?
Manake yeye uzao wake ana watoto wake ambao ni yes, ana watoto wake ambao ni Isaka na Ismail.
Huo ndo wazao wa Ibrahimu.
Ndio.
Isaka katoka Yakobo.
Ndio.
Ismaili wametoka Waarabu.
Okay.
Na nchi anaambiwa Ibrahimu atapewa yeye na nani?
Atapewa yeye na uzao wake.
Sasa unamtoaje Ismaili kwamba usiki katika lile eneo?
Wanasemaga Ismaili hakuwa katika wale wazao ambao waliambiwa wana Mungu.
21:13 Mwanzo soma.
21:13.
Mwanzo.
Okay. 21:13 inasema, naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako.
Nani anasema maneno hayo?
Okay. Mungu mwenyewe anaambia huyu naye ni uzao wako.
Sasa na ile nchi wamepewa uzao wa nani?
Wa Ibrahimu.
Sasa inakuwaje wapo wa Israeli peke yao?
Okay.
Watu hawaelewi simulizi, wanazungumza tu. Yaani watu hawaelewi wanachokizungumza, wanakisema tu.
Okay.
Sijui umenipata?
Ndio.
Sasa ukiamua kutafuta kizazi cha Ibrahim, soma 25:1 Mwanzo.
25:1. 25 inasema Abrahamu alioa mke mwingine jina lake akiitwa Ketura.
Ndio.
Akamzalia Zimrani na Yokshani na Medani na Midiani na Ishbak na Sua.
Au nao watoto wa nani?
Wa Ibrahimu mwenyewe.
Si uzao wake hao?
Ndio.
Vipi Waisraeli wawe peke yao?
Okay.
Simulizi, unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Kama tunatafuta uzao wa Ibrahimu ndo wanatakiwa warithi lile eneo. Uzao wa Ibrahimu unaonekana Ismaili kwa mujibu wa Biblia naye uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Na Mungu anasema eneo lile atampa Ibrahimu nao uzao wake. Tena kwa mujibu wa Biblia kuna vitu vya kushangaza sana. Ibrahimu amewakuta watu wazawa pale. Emsoma 23:1 Mwanzo. Emsoma 23:1 Mwanzo.
Sawa. Basi umri wake Sara ulikuwa miaka 127.
Sara mke wa nani?
Wa Ibrahimu.
Sawa, endelea.
Ndio umri wake Sara.
Ndio.
Sara akafa katika Kiriath Araba, Ndio Hebron, katika nchi ya Kanaani.
Ndio. Sara kafa Kanaani, ambayo ndio Jerusalem.
Okay. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Sara kafa. Ehe.
Abraham akamlilia na kumwombolezea Sara.
Abrahamu anamlilia na kumwombolezea Sara. Ehe.
Akaondoka Abraham kutoka mbele ya maiti wake, akasema na wazawa wa Hethi akinena.
Wazawa?
Wa Hethi.
Kwa hiyo kuna watu pale.
Ndio.
Sio Waisraeli.
Ndio.
Sijui unanipata simulizi?
Ibrahimu yuko pale Kanaani, anakutana na wazawa wenyewe walioko pale.
Okay.
Simuzi, unaelewa vizuri?
Naelewa hapa.
Eh?
Naelewa.
Endelea sasa.
Okay. Akinena, mimi ni mgeni ninatembea kwenu, nipeni mahali pa kuzikia kwenu, pawe pangu, nimzike maiti wangu atoke mbele yangu.
Unajifunza nini?
Maanake alikuwa anaomba hana hata maziko. Ndio kawaida ya wageni, wakifika sehemu nakaa vizuri na wenyeji, ikitokea kala kutokea unaomba bana, jamani mwenzenu ni mgeni.
Hiyo haitoshelezi hiyo.
Okay.
Anaomba. Vipi eneo lako uombe? Vipi nchi yako uombe?
Okay.
Ibrahimu anaomba.
Okay.
Endelea, utapata jawabu.
Wazawa wa Hethi wakamjibu Abrahamu wakamwambia, utusikie e Bwana, ndiwe mtu mkuu sana kwetu, uzike maiti wako katika kaburi lile utakalochagua katika makaburi yetu. Hapana mtu kwetu atakaye kuzuilia kaburi lake, usizike maiti wako.
Umeona maneno haya?
Okay.
Hapana mtu kwetu atakayezuilia kaburi lake, usizike maiti yako.
Okay.
Ibrahimu ndo maana kaita Mwebrania, Ebro manake ni mgeni.
Okay.
Ile nchi Ibrahimu ya Kanaani anakwenda hali ya kuwa ya ugeni.
Okay.
Tuko hapo?
Tupo hapo.
Endelea.
Okay. Abraham akaondoka kainama mbele ya watu wa nchi, mbele ya hao wazawa wa Hethi, naye akazungumza nao akisema, ikiwa nia yenu nimzike maiti wangu atoke mbele yangu, mnisikie mkaniombee kwa Efroni mwana wa Sohari.
Anaenda kuomba sasa.
Okay.
Hana eneo, maskini ya Mungu.
Okay.
Amewakuta wazawa pale Jerusalemu wapo. Ibrahimu anaomba akatiwe kipande cha kumzika mkewe. Endelea.
Ili kwamba anipe pango la Makpela iliyo katika mpaka wa shamba lake, na anipe kwa kima kilicho kamili katikati yenu, iwe miliki yangu ya kuzikia.
Umeona sasa hii?
Okay.
Anatoa pesa, anataka iwe miliki yake.
Anataka kununua kabisa ile inaenda okay.
Tena wanasema ni heka 13 tu alizouziwa.
Okay.
Makpela hapo ni heka 13 tu kauziwa Ibrahimu.
Okay.
Simulizi upo.
Nipo.
Alipouziwa hapo ndio akamzika mkewe. Anawezaje kununua sehemu ambayo ya kwake?
Hapana.
Eh?
Hawezi kununua.
Na anawakuta wazawa wapo pale, kwa nini anunue?
Okay.
Hii kitu watu wanatakiwa wajue. Kama yeye pale hajakuta wazawa tena, hata yeye mwenyewe anakufa. Msome 25:8. Msome 25:8, mwenyewe anakufa.
Okay.
Ibrahimu ilikuwa.
Abraham akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku, akakusanyika kwa watu wake.
Mbona Ibrahimu akafariki? Ndiyo. Endelea.
Isaka na Ishmaeli wanawe wakamzika katika pango la Makpela, katika shamba la Efroni mwana wa Sohari Muhiti, lielekealo Mamre.
Endelea.
Katika lile shamba alilonunua Abrahamu kwa wazawa wa Hethi, huko ndiko alikozikwa Abraham, Sara na Sara mkewe.
Unajifunza nini?
Okay. Manake amenunua shamba na pale ndo alizika na watoto wake wote walikuja kumzika.
Tena kanunua kwa wazawa.
Okay, hakupewa.
Hakupewa.
Okay.
Kanunua kwa wazawa, hakupewa.
Okay.
Ila yapo maandiko ambayo umeyasoma wewe.
Ndio.
Ibrahimu anaambiwa na Mungu, nitakupa hii nchi wewe na kizazi chako.
Okay.
Katika kizazi tumeona Ismaili naye kizazi cha nani? Cha Ibrahimu. Kwa hiyo katika urithi na yeye yumo.
Muhimu. Okay.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Sio Waisraeli peke yao. Kwa hiyo Ibrahimu katika urithi naye yumo. Lakini sisi kwenye Qur'ani sasa, ardhi yoyote bwana simulizi, kwa mujibu wa Mungu, ardhi sio ya mtu.
Ndio. Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Soma 21:105 Qur'ani.
21:101 Qur'an.
Utaiona umauni kupe hii.
Nipe 21:101 Qur'an.
21:100. Tunakusimulia nini ardhi?
Okay.
Yaani ardhi sio ya mtu yoyote kwa mujibu wa Qur'ani.
Okay.
Sura ya 21 aya 105.
Okay.
Kuna vitu kidogo utaviona, akili itafunguka, utajua kwa nini Ibrahimu alipewa ile ardhi.
105.
105.
Sawa. Inasema 105. Na hakika tu Na hakika tuliandika katika Zaburi baada ya kuandika katika Arau Mahfudhi
Sawa. Mungu anasema hakika tuliandika katika Zaburi baada ya kuandika katika Lauhin Mahfudh. Endelea.
ya kwamba ardhi hii watairithi waja wangu waliowema.
Bas.
Okay.
Umeona Qur'an ilivyomaliza?
Ndio.
Sio Waisraeli, sio Wapalestina, sio nani, wenye haki ya kurithi ile ardhi ni waja walio wema.
Wema. Okay.
Umeona Qur'an ilivyofafanua vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo yeyote anayekuwa mwema pale ndio anatakiwa kurithi ile ardhi, sio mwingine. Ndio maana kule unasoma Ibrahimu kaambiwa tutakupa ardhi hii, ingawa pale kuna wazao ambao Mungu kawakuta. Kupewa kwake manake kwa sababu wao ni waja wema, sio Waisraeli hawa.
Okay.
Umenipata?
Nakupata.
Umenipata vizuri?
Ndio.
Sasa mimi nikupe jambo la ajabu wewe hujawahi kukutana nalo.
Okay.
Si wao si wanamsifia Yakobo?
Ndio.
Unajua Yakobo baraka Yakobo zile baraka hakutakiwa kupewa yeye na Isaka.
Okay. Okay.
Yakobo kacheza mchezo mchafu sana na mamake Rebeka kwenye baraka. Soma Mwanzo 27:1.
Okay.
Hii Wakristo wengi hawasemi
Mwanzo 27:1.
moja.
Sawa.
Wengi sana hawaisemi kwa mujibu wa Biblia, lakini sio Qur'ani.
Okay.
Qur'ani haikubali ujinga ujinga wa staili hiyo.
Sawa. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu.
Inatosha basi. Kuna Esau na Yakobo, mama tofauti.
Ndiyo. Okay.
Sawa eh?
Okay.
Esau na Yakobo mama tofauti.
Mama tofauti. Okay.
Yakobo manake mamake anaitwa Rebeka.
Okay.
Sasa Esau ni mkubwa, Yakobo ni mdogo.
Ndio. Okay.
Sawa.
Ndio.
Isaka hali ya kuwa macho yake
Hayaoni.
hayaoni. Sawa, hayaoni. Isaka macho hayaoni. Tuko pamoja?
Ndio.
Anamwita mwanawe Esau wa kwanza. Endelea.
Okay. Akaitika, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu.
Anamwambia mimi mzee sijui siku ya kufa kwangu. Endelea.
Basi nakuomba, chukua uta wako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo.
Anamwambia nenda kaniwindie mawindo. Ehe.
Uniandalie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile,
Uniandalie chakula kitamu namna ile niipendayo ukaniletee ili nile. Ehe.
na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Anaambiwa nani huyo?
Esau
Abarikiwe na nani sasa?
na Isaka.
Isaka, kabla sijafa.
Yeah.
Tupo pamoja?
Ndiyo.
Endelea sasa.
Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda mbugani awinde mawindo ayalete.
Rebeka anasikia Esau akaenda kuwinda mawindo ayalete. Endelea.
Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu.
Umeona hiyo story? Rebeka sasa anamwambia Yakobo, Yakobo, nimemsikia babako anamwambia Esau akambariki, amletee mawindo. Endelea, mchezo ukachezwa vipi sasa?
Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza.
Ndiyo.
Nenda sasa kundini ukanitwalie wana mbuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwake.
Umeona sasa Rebeka anacheza mchezo.
Okay.
Anataka kumtoa Esau sasa.
Okay.
Anamwambia wai wewe ili akubariki. Endelea.
Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini.
Yeye Esau alikuwa na malaika hivi mwilini.
Okay.
Afu mimi mtu laini, hata stuka tu huyu. Endelea.
Okay. Labda baba yangu atanipapasa nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si baraka.
Asante sana. Akishajua hivi, ye Yakobo anasema nitakuwa mdanganyifu na nitaleta laana wala si baraka. Endelea.
Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, nenda ukaniletea wanambuzi.
Endelea.
Akaenda akawatwaa, akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyoipenda babaye.
Endelea.
Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo.
Umeona sasa eh?
Ndiyo.
Huyu Rebeka ni wote wamezaliwa pamoja. Nilikosea mwanzo kwamba mama tofauti.
Okay.
Sema Esau alianza kutoka.
Okay.
Unaona? Rebeka lakini akawa anampenda sana Yakobo. Sawa eh?
Okay.
Akachukua mavazi yale ya singa singa yale akamvisha Yakobo ambayo mavazi ya Esau. Endelea.
Okay. Na ngozi ya wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake.
Ndiyo.
Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliouandaa.
Umeona sasa akampa Yakobo. Yakobo akafanyaje? Endelea kidogo.
Akaja kwa baba yake akasema, baba yangu. Akasema, mimi hapa, unani wewe mwanangu?
Anauliza sasa Isaka, unani wewe mwanangu? Ehe.
Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza.
Umeona mchezo huo?
Ndiyo.
Umeona mchezo simulizi?
Ndiyo.
Yakobo akadanganya, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza.
Mimi
Endelea.
Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza.
Ehe.
Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia.
Ehe.
Inuka tafadhali, ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki.
Naona sasa anaendelea tu, kuna kitu utakipata kizuri.
Okay. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu?
Anashangaa, wewe umeenda polini muda huu tu ushapata. Ehe.
Okay. Okay, sawa. Akasema kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau au ama sio.
Muona maneno hayo?
Okay.
Anamwambia njoo nikupapase nijue kama wewe mwanangu Esau ama sio. Ehe.
Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti yako, ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau.
Esau kwa sababu alivaa lile ngozi lile.
Okay.
Mbona sauti ya Yakobo lakini mikono ya Esau?
Yes.
Ehe.
Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake, yenye malaika.
Ndiyo.
Basi akambariki.
Mbona maneno akambariki.
Okay.
Unajifunza nini?
Baraka ziliibwa hapa. Zilichepushwa.
Baraka zilichepushwa zikapelekwa kwa Yakobo na Rebeka baada ya kuwa Esau ndo apewe hizo baraka. Kwa hiyo simulizi, Biblia ina mambo mengi. Hiyo Qur'ani haiwezi kukubali ujinga huo.
Okay.
Yaani hiyo ni Biblia ndio inaandika, lakini Qur'ani haiwezi kukubali ujinga kama huo. Kwa hiyo yote na yote, bwana simulizi, ardhi yoyote wanaorithi ni waja wema.
Ndiyo. Okay.
Harithi Makonde Mdengereko, Mungu anasema ardhi yake watarithi waja wema. Kwa hiyo Ibrahimu alipewa ardhi hiyo kwa kuwa ni mja mwema, lakini alipewa yeye na kizazi chake, wakiwemo kina Ismaili, akiwemo Isaka.
Okay. Isaka. Okay.
Sijui umenipata. Una lolote la kuongeza?
Hapana, mimi nimefly bana, nimepata hiki ambacho nilikuwa sijakipata. Nafikiri hii imekaa sawa kabisa.
Umekaa sawa.
Ndio.
Asante, usiache kusubscribe, kuendelea kula vitu vitamu.
Okay, asante sana.